Naam, ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Leo hii makala yetu inakupeleka kule nchini Tanzania moja kwa moja mpaka kwenye lile jiji lenye miamba, si jingine bali ni pande za wakazi wa kanda ya Ziwa, hususani wakazi wa Mwanza, ambapo mamba wawili wauawa kule Ziwa Victoria. Hapo katika habari picha, hao ni wananchi wa kijiji cha Kanyala, kata ya Bulyaheke, wilayani Sengerema, mkoa wa Mwanza, wakichuna mamba mara baada ya kuvunwa na TAWA. Katika habari picha hiyo ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA imetumia siku 14 kuua mamba wawili Ziwa Victoria waliokuwa wakisumbua wananchi wa visiwa vya halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Buchosa. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA imetumia siku 14 kuua mamba wawili Ziwa Victoria waliokuwa wakisumbua wananchi wa visiwa vya halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Akizungumza na waandishi wa habari Agosti tarehe 29, 2023 katika kijiji cha Kanyala baada ya kuvuna mamba mmoja, ofisa wanyamapori msaidizi daraja ya 11 Morris Mapima amesema doria ilianza Agosti tarehe 17 katika kijiji cha Izandabo kata ya Rugata na kumalizika Agosti 28 katika kijiji cha Kanyala kata ya Bulyaheke halmashauri ya Buchosa. Amepongeza ushirikiano waliopata toka kwa wananchi na viongozi wa maeneo hayo walipokuwa wakifanya doria, hali iliyopelekea kufanikisha zoezi hilo. Na haikuwa kazi rahisi, lakini kutokana na ushirikiano wa viongozi na wananchi tulifanikisha zoezi, amesema Bwana Mapima. Na mwenyekiti wa kijiji cha Kanyala Gacha Paul ameiomba TAWA kufika mapema maeneo yenye mamba pale wanapopewa taarifa ili kuwasaidia wananchi kuepusha madhara ikiwemo vifo na majeruhi. Mmoja wa wananchi wa kijiji hicho ambaye ni Jumanne John amesema kutokana na mamba huyo kuuawa watapata nafuu kwa kuwa aliwasumbua. Pia akiomba doria ziendelee ili mamba wengine waendelee kuvunwa. Taarifa ambao tumepata moja kwa moja kutoka kule Buchosa ambapo mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA imetumia siku 14 kuua mamba wawili Ziwa Victoria waliokuwa wakisumbua wananchi wa visiwa vya halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza.